Yes, tumemaliza kikao kazi na wenzetu wa mamlaka ya viwanja vya ndege wakiongozwa na Director General ndugu yetu Musa Mbura, na tulichokuwa tukikijadili kwa leo ni namna ambavyo tunaweza kutumia kazi za sanaa za wasanii wa Kitanzania, nyimbo za wasanii wa Kitanzania peke yake popote ambapo kuna kiwanja cha ndege nchi hii, kwamba tunataka mtu yoyote anayetua au anayeruka kutoka kiwanja cha ndege chochote nchi hii, nyimbo pekee ambazo atakuwa anazisikia ziwe za Kitanzania, iwe Bongo Flava, uwe wimbo wa marehemu Mbaraka Mwinshehe, uwe Marijani Rajab, vyovyote inavyokuwa, uwe watu Twanga Pepeta, lakini ziwe nyimbo za Kitanzania tupu. Kwa hivyo tumekuwa na kikao ambacho kilikuwa very productive, na azimio letu hilo la kuja kufanya kikao hiko linaonekana linaenda kuzaa matunda. Kwa hivyo wenzetu wamekuwa wasikivu mno, wametuelewa lengo letu hasa, kwa sababu nia ni ku promote kazi za sanaa za Kitanzania, na tunaziongezea maeneo ambazo zinaweza kusikilizwa, maeneo ambayo mirabaha inaweza kukusanywa na kadhalika. Lakini tunataka tu mgeni akiingia awe anapata test ya muziki wa Kitanzania moja kwa moja, na hata wakati anaondoka awe kitu cha mwisho ambacho anakikumbuka kuhusiana na sanaa ni mziki kutoka Tanzania. Kikao kilikuwa kizuri na kimsingi tumeelewana, na hivi karibuni tutawapa ujumbe wa yale ambayo tumeazimia na utekelezaji wake unaanza lini. Asante sana.
Yes, kwa majina mimi naitwa Musa Mbura, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania. Leo tumepata ugeni wa naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma kwenye Mamlaka ya Viwanja vya Ndege. Ametutembelea pamoja na mambo mengine, tumezungumza na tumekuwa na kikao kazi ambacho kinaenda kupata suluhu ya kutangaza sanaa na kazi ambazo zinafanyika nchini. Mheshimiwa Naibu Waziri alikuja na ujumbe na tumekubaliana kimsingi kwamba kuanzia siku za hivi karibuni, taratibu zikikamilika, tutaanza kusikia baadhi ya nyimbo za wasanii wa Kitanzania na kazi za sanaa zikipigwa kwenye airport zetu. Lengo kubwa la Naibu Waziri na ujumbe wake ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kupromote kazi za wasanii, na sisi kama mamlaka ya viwanja vya ndege, kama sehemu ambapo tunatoa huduma kwa wananchi na wakati mwingine tunatumia kazi za wasanii mbalimbali duniani, tumeona ni fursa nzuri ya kutangaza hizi kazi za sanaa za Tanzania, na tumekubaliana na Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba soon tutaanza kupiga kazi nyingi sana kwenye airport zetu za wasanii wa Kitanzania ili kuweza kuwa promote, lakini pia tuweze kuendelea kutangaza kazi ambazo zinafanyika kwenye sanaa ya Tanzania. Kwa sisi Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, kimsingi tumekubaliana na wazo ambalo Mheshimiwa Naibu Waziri amelileta na tutalitekeleza kama ambavyo tumekubaliana. Nashukuru sana.